Inakuwaje ndugu zangu? Mmechoka? Yaani nyinyi mmechoka kabla yangu mimi. Mnanisikitisha. Mnanisikitisha. Nikuleteni Linah hapa? Nimlete? Tupige wimbo mwingine upi afu tumlete Linah hapa? Upi? Mnataka wimbo gani? Eh? Uswazi? Eh? Ukisikia shangwe? Ah, masiara hayo. Ukisikia shangwe, sikilizeni jamani, kesho fanya moja, kukataa moja kwa mbili kwanza. Namba moja ni namba moja na namba moja ni Ndalichako, au sio? Kesho tunahakikisha tunamweka kuwa namba moja. Sheria namba moja ni kukataa kuwa namba mbili. Matokeo tunaenda kuyapata kesho saa 5 asubuhi kwamba mshindi ni Ndalichako. Piga kelele kwa Ndalichako. Mimi siondoke hapa jukwaani, ila namuomba Linah aje hapa. Nipigie ule temba wakati Linah anakuja. Hey! Hey!
Piga kelele kwa Ndalichako wewe. Tunampa tumpe mama yetu Magufuli yeye. DJ chapa nyingi.
Ndalichako oye! Anatosha toshi, anatosha toshi. Naomba watu wote mseme mjomba shikamoo. Sijasikia, nimetoka mbali sana. Naomba mseme mjomba shikamoo. Mjomba shikamoo. Msiondoke, msiondoke, rudini hapa hapa, rudini hapa hapa, rudini hapa hapa. Mimi nimesafiri umbali wote huu kwa ajili ya kuwauliza wanakasulu mjini. Mimi kwangu mziki sio muhimu. Hata wakikata umeme, hata wakizima mziki, lakini lile lililonileta ndio muhimu kuliko yote. Wanakasulu mjini, naomba niwaulize swali moja ili nijue kwamba sijapoteza mafuta yangu. Naomba mpige kelele na shangwe kubwa sana. Nilikuwa namuuliza mgombea wa ubunge wa Kasulu mjini, nimebeba bendera Ya kwamba bendera 30 zikienda kwa wananchi, hicho ni kipimo cha kwamba kesho asubuhi misa ya kwanza tunaanua matanga. DJ, uko vizuri ama niendelee? Wanaosema niendelee, nyosha mkono juu. Profesa, mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki na wala siendi kwa wanafiki. Nimekuja juzi nikatembea kwenye mitaa kadhaa, nimeongea na wauza kahawa, nimeongea na vijana wa bodaboda, nimeongea na mama ntilie, nimeongea na vijana wa sokoni, nimeongea na watu wa kawaida. Nikasema siwezi kuondoka bila kutoa ushuhuda. Profesa, shule yako itakusaidia chuo kikuu. Profesa, elimu yako itakusaidia chuo kikuu. Lakini kwa wanakasulu mjini, wewe ni mtumishi wao tu, ni raia wa kawaida. Hauna mamlaka, hauna madaraka, wala hauwezi kukaa kwenye V8 na kufunga vioo. Hawa ndio wenye dhamana, hawa ndio wanaokutuma uende Dodoma. Kwa kuzingatia hilo, kama raia wa Kasulu mjini, nikuombe subiri, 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 acha kierere DJ, acha kierere. Muda wote ulikuwa wapi? Watu wote wameimba, napoingia mimi ndio unasema mziki haufanyi kazi. Profesa, shuka, we ni raia tu, shuka, njoo hapa. Wanaosema tuko tayari kumfunda, nyosha mkono juu. Sitaki walinzi, sitaki bodyguard. Profesa, shika hizi bendera, kawape wananchi 30 bila ulinzi. Wakikupiga, wakikuvamia, waache. Yeah. Mwacheni, sitaki apewe ulinzi wowote. Huyu ni mtumishi wa umma. Kada, upo? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! DJ amsha. Amsha kwa nguvu. Sauti nenda. Amsha DJ, amsha. Jukwaa, maana yake dhamana uliyopewa lazima iende kwa wananchi. Uongo kweli? Uongo kweli? Profesa, mimi ni mwanamuziki wa mashairi, lakini sijaja Kasulu kwa ajili ya kuimba mashairi. Nimekuja Kasulu kwa ajili Kujiridhisha, kwa ajili ya kujiuliza, kwa ajili ya kuuliza mwenyekiti wa CCM wilaya yupo? Simama. Mmempima mjampima? Mmempima mjampima? Kaa chini mtumishi. Wana Kasulu, mjomba ameacha kampeni kule Dodoma kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya hadhi, kwa sababu ya utumishi, kwa sababu ya kazi nzuri aliyojifanya Profesa Ndalichako. Ndio maana niko Kasulu hapa.
C.
Tukizungumzia elimu bure,
C.
mnaanza mambo yenu, mnaanza mambo yenu.
Hapa uchawi mtoboi, twende.
Profesa, unaweza ukajuta kwa nini umemwalika Mpoto, lakini wananchi hao wa Kasulu wakisema hapana ni hapana, wakisema ndio ni ndio. Wananchi wa Kasulu waja simbi, ila tunataka tuzungumze kwa sababu tumebakisha masaa machache. Uongo kweli? Uongo kweli? Profesa, baadhi ya wabunge, baadhi ya watumishi wakishachaguliwa wanajisahau, wanasema V8 ndio za kwao na wanafunga vioo. Kweli uongo?
Mimi mwenyewe jana nimemwambia mama acha hizo.
Naomba mpatie mic.
Mimi mwenyewe jana nimemwambia mama acha hizo masuala ya V8, tembelea taxi. Mama
Profesa, shika mic.
bora mchane mchane mchane, mwambie yo.
Ukimwalika mjomba imekula kwako kama sio mtumishi wa umma.
Kweli kweli kabisa.
Uongo kweli? Profesa, watu hawa wameacha shughuli zao, watu hawa wamefunga biashara zao, watu hawa wamefunga saluni zao, watu hawa wamesimamisha biashara zao za bodaboda, watu hawa wameacha biashara sokoni, watu hawa wameamua kuja katika uwanja huu bila kujali mvua, jua na vitu vingine vyote. Naomba nikuulize maswali manne.
Mupe mupe. Mimi hapo ndogo nakukubali mwisho.
CCM oye!
Kabisa wewe. Makavu live.
Moyo wa binadamu una vyumba vinne. Kila chumba kina shughuli yake. Prof, hayuko Magufuli hapa, hayuko Mama Samia, hayuko mtu yoyote. Tuko sisi na Wanakasulu mjini na tunakwenda kufanya maamuzi kesho asubuhi. Simama.
Bora chukueni kiti, hakuna kukaa hapa, ni kusimama tu.
Katika vyumba vyako vinne vya moyo umeweka nini kwa Wanakasulu mjini? Kwanza, kama swali la kwanza.
Nimeweka upendo.
Chumba cha kwanza umeweka upendo kwa Wanakasulu mjini. Piga kelele na shangwe kubwa. Chumba chako cha pili umeweka nini, Profesa?
Nimeweka upendo.
Chumba cha pili ameweka upendo kwa Wanakasulu mjini. Chumba chako cha tatu umeweka nini kwa Wanakasulu mjini?
Nimeweka upendo.
Asante.
Chumba cha tatu ameweka upendo. Chumba chako cha nne na cha mwisho umeweka nini kwa Wanakasulu mjini?
Nimeweka maendeleo.
Piga kelele! Piga kelele! Profesa, naomba maneno yangu hayajawahi kuanguka toka nimeanza kuaminiwa na nchi hii.
Naomba nikupigie magoti.
Asante.
Usiende kuwaangusha wana Kasulu mjini, wamekuamini. Wewe ni mtumishi wao, usiende kulewa sifa. Wanachokutuma hawa, nenda ukakifanye. Uongo kweli? Uongo kweli? Uongo kweli? Profesa, natamani kulia,
Sasa usilie, ukilia na mimi nitalia.
natamani kutoa machozi. Profesa, nimekuja hapa nikiangalia umati huu, nikiangalia watu hawa ambao kesho asubuhi wanaenda kuweka kura zao kwa ajili yako. Itakuwa jambo la kusikitisha, jambo la kuhudhunisha ukienda kuwaangusha wana Kasulu mjini. Chege Chigunda na kuomba hapa jukwaani, Linah Sanga na kuomba hapa jukwaani. Wana Kasulu mjini na makada wote wa Chama cha Mapinduzi, naomba tunyoshe mkono juu. Wana Kasulu mjini na wana wa Chama cha Mapinduzi, naomba tunyoshe mkono juu. Wana Kasulu,